66, lakini pia endelea kutuandikia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Tupo live kabisa pale, unaweza kuendelea kufanya hivyo, lakini pia kwenye kurasa zetu nyingine za mitandao ya kijamii nikiwa na maana ya Instagram, ukurasa wetu wa Facebook, ukurasa wetu wa X na kwingine kote ambako tunapatikana kwa jina la EastAfricaRadio. Unaweza kufanya hivyo, lakini pia unaweza ukapita pale kwangu kwa Exaudi Msakabari ukaandika maoni yako, kwa Samson Charles ukaandika maoni yako, kwa Abel Kilumbu ukaandika maoni yako, ama kwa Godfrey Mchungu God Falsafa na kwenyewe pia ukaandika maoni yako vizuri na tutakuwa tukiyaona hapa. Huu ni muda wa Ngenga za Siasa na Samson Charles, na Ngenga za Siasa zinaruka live pia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Kwa hiyo endelea kufuatilia huko waone wananchi mbalimbali wakizipiga ngenga za siasa, na haya yanabakia kuwa maoni ya wanangenga, sio mitazamo wala sio msimamo wa kituo wala watangazaji wala kipindi hiki. Wesikiliza, toa maoni yako pia kwenye ukurasa wa YouTube, ikiwemo pia hicho ambacho utakisikia kupitia kwenye Ngenga za Siasa. Ngenga za Siasa hizi hapa na Samson Charles akiwa kwa wananchi.
Ngenga za siasa.
Leo tunaendelea tena na ngenga za siasa tukiwa katika kijiwe cha hapa kwa Kapelo Tegeta kwa Ndevu. Hoja kubwa hapa bwana, uchaguzi wa mwaka.
Ngenga za siasa.
Leo tunaendelea tena na ngenga za siasa tukiwa katika kijiwe cha hapa kwa Kapelo Tegeta kwa Ndevu. Hoja kubwa hapa bwana, uchaguzi wa mwaka huu utakuwa na upinzani imara. Wako hapa wapiga ngenga za siasa, wako kutoka CCM pamoja na vyama vingine, lakini vile vile wako wale ambao hawana chama.
Matias, wakati unaendelea tumepata ugeni wa mwana CCM mwingine hapo. Bwana, karibu sana mwana CCM, utulie hapo. Wewe CCM, wewe kadi namba ngapi bwana?
Mimi sina namba 21 hapo kwa mjumbe wangu Marunde. Mimi naitwa Hussein.
Hussein, wakati wanachadema wanaendelea nilikuwa nasikia pale unaongea, hebu tumkatishe George. Ulikuwa unasemaje bwana?
Mzee akutoka naye uchaguzi tusi. Sawa eh? Na hakuna msiba ukosa pole. Mimi tangu nimezaliwa huu mwaka wangu wa pili kupiga kura katika chama cha CCM. Nimelelewa kwenye CCM. Nimekulia kwenye CCM. Kwa na damu ya CCM. Sawa eh? Unaponiambia leo hii CCM na Chadema. Chadema ukikaa shati linapitishwa. Sawa eh? Tangu nakuwa mimi miaka yote chama tawala chama gani? Au umekuwa mpaka umri huo?
CCM.
Ah, namuuliza yeye sasa kwanza wewe.
Jibu.
Okay.
Hakuna.
Jibu tu, wewe jibu tu.
Sasa nini? Mimi mtoto,
Kwani ukijibu sema.
Kwani hapa tunatafuta hoja ya msingi, tunatafuta chama tawala.
wewe ndo wa kwanza kuona jua.
Ajibu tu, kuna
Kwani hoja ya sekondari?
Chama tawala, kuna mtu ajui kama chama tawala ni Chama cha Mapinduzi?
Hiyo hoja ya sekondari mzee wangu.
Tunachozungumza ni kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Unaona sasa tunarudi pale pale.
kwa bado wachanga.
Ugomvi wa suruali unamalizwa ndani. Si unanielewa eh?
Ugomvi nini?
Wa suruali hauingiliwi, wanamaliza wenyewe huko ndani. Si unanielewa bafaza?
Kwanza mzungumzaji, unaelewa mada iliyoko mbele yetu?
Maana mzee wangu jua umri umepita unajua. Mimi wewe.
Unatakiwa kuelewa mada iliyoko mbele yetu. Mada iliyoko mbele yetu ni kwamba vyama ambavyo viko vimeingia kwenye uchaguzi na Chama cha Mapinduzi, je, vina uwezo wa kupambana na Chama cha Mapinduzi?
Sawa. Sawa.
Hiyo ndio mada iliyoko mbele yetu.
Na ukatisha hapo hapo.
Sisi tunakataa. Tunasema hivi, subiri basi.
Hapo hapo.
Tunasema hivi, vyama ambavyo vimeingia kufanya uchaguzi na Chama cha Mapinduzi haviwezi kutunisha msuli na Chama cha Mapinduzi kwa sababu hii moja. Chama ambacho kilikuwa na uwezo wa kutunisha msuli na Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho CCM imekiogopa, na imekiogopa kwa sababu ambazo ni za hovyo kabisa. Ni woga tu ambao haueleweki.
Nyie mnaogopa Chadema.
Sawa.
Hivi Atati, umpe nafasi amalize.
Yani ni woga. Yani huo ni woga. Hizi kesi zote mnazo, mwandishi, hizi kesi zote mnazoziona ziko mahakamani si za kweli.
La kula usikome mboga. La kula usikome mboga.
Ni woga wa CCM kuiogopa Chadema kuingia field kwenye uchaguzi. Lakini kama CCM ingelikuwa haiogopi, angalia vyama ambavyo CCM haiogopi.
Sawa sawa.
Kuna mwanachama yote ambaye yuko mahakamani? Kuna mwanachama yote ambaye amefunguliwa kesi mahakamani? Yaani vyama ambavyo havisumbui CCM. Kuna mwanachama ambaye amefunguliwa mashtaka ya kijinga kijinga. Lakini Chadema kwa sababu wanajua ikisimama inaweza ikachukua dola, ndio maana haiwezi kupewa nafasi.
Labda mimi nikuulize swali hapo hapo kabla hujaendelea.
Sawa? Yaani hii inawezekana. Ndio maana mwanzo nikasema hivi kwamba Chadema hata
Meza mate kidogo mzee wangu.
Basi tupe na sisi nafasi.
ukisimamisha shati
Tupe na sisi
Usimalize yote.
subiri utapewa nafasi. Ngoja upeleke.
usimalize yote.
Ndio maana nikasema hivi, sisi Chadema kama Chadema, kama mazingira yako vizuri, hata ukisimamisha shati inapita.
Huyu ana
Ni chama kinachokubaliwa.
hiyo Chadema lakini hiyo Chadema
Hiyo ni
Sio CCM.
hiyo ni Chadema.
Chadema, hiyo ni Chadema.
Sikiliza, mimi ndio nilichokuwa amekiingilia hapo kati ni hicho swala la kusema hata kusimamisha shati linapita. Mimi ninavyoelewa kwa akili yangu ndogo, wewe sasa una mvi, mimi nazitafuta mvi.
Subiri.
Sawa eh? Na lazima nikupe heshima kwanza, shikamoo.
Maana mimi ni Msukuma. Sawa eh?
Mimi ngoja ngoja ngoja.
Sasa hatuna
Ngoja kwanza. Mimi shikamoo inanihusu kwa sababu ya umri, na sio umri tu, hata chama changu nilicho nacho ni chama chenye sifa.
na ndio maana nikakupa chama gani cha wewe, chama gani ulichokuwa nacho ambacho chenye nguvu?
Baba, Chadema ni baba lao.
Una watoto watatu.
Mwambie rais afute kesi afu tuingie field na alete mifumo
Tulia sasa hapo hapo.
Tulia sasa usikilize.
mipya. Uangalie kitakachotokea.
Nisikize sasa, rais hana shida.
Asubuhi saa 2 Louis alishatangazwa kwenda Ikulu.
Unachanganya. Tunarudi mada moja, leo rais achana nayo. Rais mimi nakuza maswali, swali moja la kwanza na maswali matatu kwako wewe. Swali la kwanza. Wewe mzee una watoto watatu. Sawa eh? Tunachukua CCM ndio mtoto wako wa kwanza. Ndio unampatia CCM wa kwanza. Wa pili labda mpe Ukawa. Watatu ACT Wazalendo sio nini. Katika watoto watatu hawa atokea mmoja anakuja kuharibu CV yako wewe ya heshima kwa makosa ya kipumbavu. Wewe utamwacha wewe? Heshima ndio kwa muda gani? Si muda mrefu. Kuharibu si muda mfupi. Wewe utaridhika na hiyo?
Mzungumzaji,
Swali la kwanza hilo. Nataka ni huyo baba, huyo kibaba huyo anijibu.
ngoja ngoja ngoja, anaongea kwa mafumbo, anaongea.
Wewe nini bwana Kapelo bwana wewe?
Naomba kidogo. Bwana Blaza, mimi naitwa Kaliso Rafael Tiger.
Mimi mwanao.
Naomba nikujibu tu kitu kimoja.
Naam mzee wangu.
Wewe una watoto watatu, wote ni wa kiume na wote wako nyumbani kwako.
Ehe. Sawa.
Katika watoto hao watatu, mmoja anagukaba ndani, wewe unalewa, huleti chakula nyumbani.
Sawa.
Yule mtoto mmoja ndiye analeta chakula nyumbani, utakuwaje na heshima nyumbani? Ni lazima huyu mtoto mmoja anayeleta chakula nyumbani ndiye awe na heshima.
Kwanza
Kwa hiyo wewe ukimkamata ukamweka ndani, tunasema kwamba umemuonea yeye, amesimama kwenye nafasi yako wewe ambayo imekushinda. Sasa ndio jibu lako, nimekujibu hilo. Sasa tunarudi sasa kwenye hoja za kimsingi.
bado sijaridhika majibu yako. Sawa.
CCM kwa nini wanaiogopa Chadema? Na kwa nini, ngoja basi kwanza, kwa nini CCM wanaiogopa Chadema?
Nipe maswali kamilifu nikijibu nijibu moja moja.
Swali la kwanza hilo. La pili, kwa nini kesi zisiwe wakati nje ya uchaguzi, ziwe wakati wa uchaguzi? La pili. La tatu, kwa nini wao wanajiamini wasimwachie Lissu na wakaweka usawa wa kidemokrasia ya uchaguzi, tukaingia uchaguzi?
Wewe utarudisha. Wewe mwacha maneno.
Wewe unachagua, wewe ndo rais, unaongoza nchi, umemchagua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wewe, sawa?
Yaani ningekuwa naongoza nchi kwenye kahawa hii nimekuja hapa yote mngekunywa kahawa.
Lakini kitu kingine, mbona anaongea kwa mafumbo?
Ngoja basi kwanza, wewe ndo mwenyekiti, wewe ndo
Unamfumba nani?
Mbona mnanigombania
mwenyekiti.
Kwani anaongea kwa mafumbo?
moja moja sasa? Mnanigombania moja moja.
Anamfumba nani?
Naomba mniachie, naomba mniachie, naomba mniachie, naomba mniachie. Ninarudi tena, wewe ndo rais, umemteua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, umewateua wakurugenzi wa uchaguzi, sawa?
Naam. Hussein. Naam, Hussein potea hapa. Naam. Sawa.
Tunaingia mimi na wewe kwenye uchaguzi, tunagombea kiti hiki.
Sawa. Kimoja.
Wewe unategemea wale uliowachagua wakakupa riziki, umewapa riziki ya kula, mishahara, kila kitu, na unawalipa wewe.
Sawa. Naam.
Wewe unafikiri wanaweza kukuacha wewe wakanipendelea mimi?
Sawa. Mimi nakujibu swali hilo niambia kwamba nawapa riziki kila siku. Wataweza kupendelea wewe kuliko mimi na wapa pesa, sawa? Jua mwanadamu kama tumbo. Halizikagi. Huo mfumo ndio wa mwanadamu upo hivyo. Mwanadamu akili yake, fikra zake, mawazo yake yote hapo kama tumbo. Ingine hii kidogo ndatukana kidogo, lakini tuiache. Matusi mimi sijazoea. Umeona, tuzungumzie tu hilo tumbo. Tumbo la kala wewe huu unanunua hindi la 200 na wewe unanunua hindi la 200.
Mjibu bwana, mjibu tu.
Sawa eh? Lakini baadaye ukimwona mtu umemaliza.
Mwandishi, hebu muelekeze bana mada iliyoko mezani bana. Anakula muda huyo.
Sikiza kwambia kitu. Nyinyi mada mmeitoa kwanza mezani, mmeleta mada nyingine tofauti na hii.
Narudi tena kwenye mada ya kimsingi.
Na mjibu huyu, wewe unaingilia.
Narudi tena kwenye mada ya kimsingi.
Wewe sasa mwandishi, ngoja kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Mimi nimeuliza hivyo nikiwa narudi kwenye mada ya kimsingi.
Huyu anatoa majibu nje ya mada.
Mada ya kimsingi inasema hivi: CCM anaingia kwenye
Mada
Ngojeni.
uchaguzi na vyama vingi vya kisiasa.
Sawa. Ngoja.
Je, watakuwa tayari, watakuwa na nguvu kupambana na hivi vyama vya kisiasa, au hivi vyama vya kisiasa vina nguvu?
Kalisto. Kalisto. Kalisto, subiri kwanza. Bwana, wewe muuza kahawa, kama kuna mtu anakunywa kahawa mpe hapa. Maka watu bwana Makoya na nani. Sasa hebu mwana CCM tunaomba ujibu hizo hoja za Kalisto na Hussein mwana CCM mwenzako atakao uko chipukizi wanaogopa na mafumbo sana.
Asiende kwa mafumbo, asiende kwa mafumbo. Kuna watu wanamsikiliza hapa. Unaongea mafumbo.
Mimi nimemsikiliza vizuri na maswali yake.
Sisi tunanyoka, wewe unaleta mafumbo.
Lakini kinacholeta, unajua siasa sio gomvi.
Basi.
Siasa sio kelele. Na hiki ndio kinachowaponza ndugu zangu wana Chadema.
Safi kabisa.
Mna kelele nyingi, lakini mkikaa mkatuliza akili zenu mtafanya vizuri sana kwenye nchi hii.
Mkiacha hizi kelele kelele mtafanya vizuri sana. Na inawezekana hata watu wananchi wanawapenda, lakini hizo kelele kelele zenu hizo punguzeni.
Nenda kwenye hoja ya msingi.
Hoja ya msingi, sisi hatujaiogopa Chadema, Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi hakijaiogopa Chadema. Na sisi Chadema, na ni sisi CCM sisi. CCM sisi hatuhusiki kwenye mambo yenu. Yaani nyinyi mkalikoroge, mkatengeneze mataharuki kule, mpigwe ndani mseme CCM tumeogopa Chadema. No. Tuliwapa, mmepewa nafasi ya kufanya siasa kwenye nchi hii. Na miaka kadhaa huko nyuma mmefanya vizuri sana, lakini kwa sababu mnaulka, kwa sababu mna miemko, nimefika hatua ya kufanya hayo mnayoyafanya.
Subiri kwanza.
Kwa Chama cha Mapinduzi akiogopi Chadema, na ndio maana tumesema sasa Kalisto kwamba hata sisi tunapoenda kwenye uchaguzi mwaka huu na vyama vyote vingine tunaviogopa.
Hapa hajibu anajibu
Kwa maana gani? Tunaviheshimu, hatuogopi, tunaviheshimu.
Sawa sawa, Kalisto, habari ndio hiyo.
Tunavipa nafasi ya kwamba na wao ni vyama vya upinzani na vina nafasi ya kwenda kuichukua nchi hii.
Sawa, sasa tunakwenda mimi narudi tena kwenye hoja ya kimsingi.
Sawa.
Nadhani unaikwepa kwepa hoja ya kimsingi.
Sawa.
Nimeuliza swali.
Ndio.
Wewe ndo rais.
Sawa.
Umemteua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Maana yake umempa riziki ya kula ya kila siku. Mshahara unampa wewe. Sawa? Na wewe ndo mwenyekiti wa chama.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Umewateua wakurugenzi wanaokwenda kutangaza wabunge wetu.
Sawa. Sawa.
Sawa? Wewe umewapa riziki hao wakurugenzi, wanapata mishahara kwa mkono wako wewe.
Sawa, nenda kwenye point.
Leo tunarudi kwenye uchaguzi, tunakwenda kugombania. Wewe unagombana na mimi. Wewe tayari una watoto uliowaweka waamuzi wa kwetu sisi.
Sawa.
Sawa? Ambao umewateua wewe.
Nenda kwenye swali.
Je, swali la msingi. Unaona kwamba wanaweza kunipendelea mimi wakaacha kukupendelea wewe?
Mbowe alishawahi kuwa mbunge. Alipendelewa na tume gani?
Asante. Asante. Ndio nilikuwa nakuja kwenye hoja hii.
Tumesikia basi na mimi umesimuliza maswali.
Asante.
Halima Mdee jimbo la Kawe alishawahi kuwa mbunge. Sawa? Tume gani ili nani? Kuna tume ilitoka mbinguni.
Sawa.
Ilishuka na Roho Mtakatifu ikaja kufanya maamuzi hayo.
Sawa. Sawa.
Ni nyinyi tu kajichunguzeni kule ndani.
Asante.
Jitengenezeni kule ndani. Mkishamaliza hizo kurukaruka kama maharage jikoni, mtafanya vizuri sana siasa hizi. Siasa za na lazima mjue.
Bwana CCM, bwana CCM.
Usikize nikwambie.
Haya unayotaja kwenye masuala ya majimbo, kwanza nataka kukueleza. Nilikuwa sitaki kuongea.
Tumeishia hapo tena kwa leo. Kumbuka tutaendelea tena hiyo kesho. Kama una mtaa wowote ule, kijiwe kizuri sana, watu wanapiga ngenga za siasa, usiache kuja inbox ukanifahamisha pale Facebook na Instagram, nitafute kwa jina langu Samson Charles, alafu niwekee namba yako ya simu, nitakupigia.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Ambapo mwezi huu wa Agasti Azam ni ya moto kwelikweli. Azam TV muda wa kukiwasha kisawasawa. Yako mambo mengi yanayojiri kupitia sinema zetu. Kule kuna chuma kipya cha taswira, lakini pia kuna vyuma vingine vikali kama Vacation, Fahari, Kombolela na mengine mengi yanaendelea huko. Lakini pia madini ya mapenzi yanamiminika kila kona ndani ya Azam 1 na Azam 2. Kwenye Azam 1 tunakuletea moto wa Minds of Passion, mgodi wa mapenzi uko wazi, mapenzi, drama na msisimko kila siku. Lakini pia kwa mashabiki wa Azam 2, Kristo imewasili, tamthilia ya kusisimua inayokufanya ushindwe kupepesa macho yako. Na pia msimu mpya wa 5 wa Ottoman upo hewani. Mwamba amerudi na anakimbiza kweli kweli. Pia kwenye Azam Sports 1 HD hatupoi mashindano kabambe ya CHAN 2024 yapo kwenye hatua ya robo finali. Mechi zote mubashara zitaruka hapo, lakini pia mashindano haya ni fursa adhimu kwa Afrika Mashariki. Sasa tunajiuliza Tanzania ina nafasi gani ya kutinga mpaka nusu fainali? Tutatazama kupitia Azam Sports 1 HD tuweze kuwa mashuhuda wa hile. Kwa watoto vipi? Vipindi vyao pendwa vipo pia vya kuburudisha pamoja na kuelimisha. Hii ina maana kwamba baba, mama na watoto wote wanapata ladha ya kipekee ya burudani. Kaa nyumbani, furahia vipindi vyetu kwa bei nafuu. Lipia kifurushi chako mapema, kiwashe bila stress, bila kukosa. Azam TV, burudani ni kwa wote. Tukirudi hapa, yako mengi ya kuzungumza. Tunaye makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Isihaka Rashid Mchinjita. Tuzungumza naye mengi kutokea kwenye chama hicho. Yako mengi yanayojiri kwenye siasa. Kumbuka harakati za kusaka urais wa Tanzania pia ACT Wazalendo pia wanazo. Tutakuja kuzungumza vizuri hapa michakato ya uchaguzi.